Wa Neema TV ni yetu sote.
Naam, mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, kama unavyoona ninaye hapa mama ambaye amependeza. Nikiangalia kwenye event nzima kuna mama ambaye amevaa kama huyu. Mama, habari yako?
Nzuri sana.
Mbona umependeza sana?
Kawaida yangu.
Nini siri ya kupendeza kwako?
Siri ya kupendeza kwangu siri yake ni kuwa tu ndani ya Yesu Kristo.
Wow, kama mnavyoona Wakristo wenzangu wanasema kwamba siri ya kupendeza kwake ni kuwa ndani ya Yesu. Wewe ni kama unashika dini sana.
Ya, mimi naitwa Esther Mama Rinidi, nashiriki kanisa la Life Source, ni mama pastor hapo. So najivunia kuwa ndani ya Yesu.
Najivunia kuwa ndani ya Yesu.
Yes.
Wewe ni ndugu yake hapa ambaye anafanya kitchen party ama?
Mimi ni mama yake mdogo kabisa.
Ha, kumbe hapa ni nyumbani kabisa, umefika nyumbani.
Yaani hapa mkiniona mimi nimeona mama, bonge la mama.
Unajisikiaje kuona mtoto wako anafika katika hatua hii?
Nasikia furaha sana na nawapongeza tena, na nitahitaji tena kuambia wasichana wengine na wa vijana ambao wanataka kuingia katika mambo ya ndoa, msifurahie sana kubebeshana mamimba, kufanya mambo mengine maabortion, lakini kitu kizuri ni ufike ndani ya nyumba ukaribishwe na utokee ndani ya mlango, utokee yani kwa mlango, usitokee kwa dirisha. Hiyo tu ndo ningesema katika jioni ya leo.
Wow, mtazamaji kama unavyosikia anasema kwamba na anawashauri wadada kwamba msibebe mimba wala msipitie kwenye dirisha, bali mpite katika njia Isaya ambayo mwanawake ameweza kuipita. Ilikuwa gharama ngapi ya kutumia hii mambo yote? Ilifika gharama gani?
Ni pesa nyingi sana. Unajua tumegharamia hapo soda, pesa ya kuprint hizo invitation, tumegharamika hapo mafuta ya kupika mandazi, tumenunua karanga, transportation, tumefanya gharama ya kununua hiyo nani ya kukodi hizo vyombo, AMC, wapiga ngoma ambao wote mmeona walikuwa wanacheza, hao watu wote tulikuwa tunawapea kidogo kidogo soda nini, kunywa pombe ili waweze kufika hapo tusherekee kwa pamoja. Na sherehe ni watu, na watu wakija kwenye ukumbi wale ambao wanajua kucheza ndio sherehe inafanya nini, inanoga.
Wow, kama unavyosikia anasema sherehe inanoga ikiwemo viuno. Na ningetaka kuuliza watu ambao wamekuja kuhudhuria, je, wamekuwa wachoyo ama wametoa?
Watu wametoa tena mpaka imenifurahisha kwa sababu tulikuwa tuna target tupate nguo, tumepata nguo, mattress, viatu, sahani, kila kitu. Yani mtoto wetu akienda kwenye unyumba wake anaenda akiwa ako kila kitu full tank.
Wow, kama unavyosikia anasema kwamba ataenda akiwa full tank. Unawaambiaje watu ambao wamekuja kutazama kitchen party hii, watu ambao wamejitolea kwenye mifuko yao, wametoa, wamecheza, wamepoteza vitu vyao vingi sana. Unawaambiaje?
Ninawaambia karibuni tena na Mungu azidi kuwabariki kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kuwarudishia kitu chochote, lakini kwa kile kidogo ambacho walijitolea muda wao na ile kidogo ambayo wameleta ili kunisapoti mimi kupitia maisha ya mtoto wangu ambaye anaenda kwenye unyumba, ninasema Mungu awabariki sana na wabarikiwe zaidi na zaidi.
Kama tunavyojua mtoto wenu alikuwa ni msanii, alikuwa anaigiza mamovie. Mumeonaje? Mbona kama mmeua sanaa yake?
Kuolewa hakujaua sanaa ya mtu, kwa sababu mtu akishaolewa akiingia ndani ya unyumba bado hiyo karama itaendelea, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yake, ni kipawa, ni kipaji ambacho amepewa na Mungu. Sio kusema kwa sababu mtu anaolewa ndo sanaa itaisha. Mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa mwimbaji na hadi wa leo mimi niko mwimbaji na nimeolewa, niko na watoto watano. Kwa hiyo kuolewa haijaua sanaa wala kuua karama ya mtu.
Mtazamaji, kama unavyosikia anasema kwamba kuolewa haijaua sanaa wala kuolewa haijafunga mtu. Unaweza ukaolewa na ukafanya mambo yako mengine. Huyu alikuwa ni mama yake mdogo wa mtoto ambaye ameweza kutuambia mengi na machache, na akaweza kupongeza wote ambao walitoa pesa kwenye mifuko zao, waliotoa zawadi kwenye mifuko zao, ameweza kuwapongeza sana. Asante sana mama. Ulikuwa nami Zawadi Asaf aka Italia kwenye Mtoto wa Neema TV. Tunakuanga tunadunda kila sehemu kwenye matukio ya furaha. Asante.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.